Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani ndio huyo.
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back. Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani ndio huyo.
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
And I finished the prayer and fasting. It's now immediately when I finished, I started feeling sick. Juu alikuwa ananiambia ati such a kind of a blood count sifai kukua hata natoka mahali niko. So after I've prayed, I've gone back to bed. Nikaanza kusikia nikaa nanyongwa. Hata maji ilikuwa hapo karibu, najaribu kuifikia, siwezi.
Huwezi.
Now ndio ilifika at some point sasa I started now seeing now ni nini inani attack.
What were you saying?
Nilikuwa naona vitu zinatoka from underground. Like tu vitu, tu funny funny things, like tu tunakaa somehow like to monkeys hivyo, but they are not monkeys. Yani some strange creatures, small ones, tudogo.
Rose, are you dreaming ama umefungua macho hivi and you're seeing things?
No, nimefungua macho and I was mpaka nilikuwa nafanya hivi. So that's when one of them spoke. Kusema, anatuona.
Ai. Rose Nyambura Maina kutoka Karen, Nairobi. Now, Rose katika mwaka wa 2022, immediately after maombi ya siku 21 ya kufunga, akawa mgonjwa, na yeye pamoja na familia yake wakafikiria kwamba ni kutokana labda na vile ambavyo alikuwa amefunga kula. So baadaye baadaye kukagundulika kuna mambo mengine. Kamiti is my very very good name and I believe ya kwamba you will be inspired, lakini zaidi ya yote ni kwamba ushuhuda huu utaweza kufanya kuona Mungu anavyofanya mambo kwa njia ambayo ni ya kushangaza. So it was back in 2022, kilikuwa katika kipindi kile cha maombi ya siku 21, maombi ya kufunga.
Yes. Yeah. Yes.
Ehe.
Yes, it was on a January, because I used to follow prayer festivals.
Oh, Church Without Walls.
So, Church Without Walls. Yes, I'm a member of Church Without Walls.
Okay.
So I used to follow, and it was one of now, I was still following. It was on a January, and I finished the prayer and fasting. It's now immediately when I finished, I started feeling sick. So my sister and my mom, they thought that ni juu nimefunga sana. And I even remember they were telling me, ai, sasa wewe utaacha kufunga. Jipee time ukue sasa ukikula, but still pray, hatujakukataza kuomba.
Sasa hiyo 21 days imeisha ama bado?
Because yeah, 21 days zimeisha.
Oh, sasa zimeisha. Aha.
So, and we agreed that in Kambo now I should take a break. So yes, me I agreed with them na nikarudia mpaka I was looking for a diet now to start on. It was now during that time, March now. February nilikuwa tu sawa. But when we entered March, March is when now nikaona nimeanza sasa kusikia dizziness. Ati hata kupanda mahali nimezoea kupanda siwezi, na hema.
Just all of a sudden too.
All of a sudden na hema. So I remember one Monday nilikuwa na a meeting town. So I went in town vile nikamalizana na shughuli. And then when I was coming back home, hapa home unaona ako kamlima. So I couldn't, singepanda hiyo mlima. Like nipande nifike mahali nipumzike.
Hapa kutoka hapa mpaka pale chini.
Kutoka hapa, kutoka huko chini nipande nikuje hapa.
What?
Siwezi. So nina hema. So I decided now, Hii kuhema, nilikuja tu hivyo, nakuja na keti, nakuja nikiketi mpaka kwa gate. Kafika kwa gate nikaketi tena bado sasa ndio nikaingia tu polepole. Then I got in the house. Then I decided, let me just go and check what this is. So I called my sister and I told her. Then kamwambia, I am seeing vile ninahema, this is not normal. Let me just go and be checked ni nini. So she told me, hata usikae, just go the next day. So my mother alikuwa anaenda safari that time. So akaniambia hata enda kesho, mi nina safari naenda, you will call me and tell me vile utaambiwa na daktari. So we boarded a vehicle, tukaenda hospital in Karen, it is ni hospitali ya Kanjo.
So umeenda na your mom?
Sasa tumeenda na my mom. My mom sasa ameenda shughuli zake, ameniacha sasa nimeingia hosi.
Oh. Yeah.
So I got into the hospital, wakaenda, sasa I was in the waiting, na sasa nikafika kwa daktari. When I got to the doctor, the doctor akaniangalia, akaniambia, "It looks like you have anemia, but wacha kwanza tujue, nakupe enda lab." So lab kulikuwa na laini refu, so I just went and waited. It was my turn and I got in. Now when I got in, huyo wa lab nikaona ameshtuka. Like, I was like, hajanipima, ameshtuka tu.
Na hata hajakuangalia, like hajakupima?
So I'm like, "What is it?"
Eh.
Kaniambia, "Madam, sit down. This test tunafanya ukiwa umeketi."
Yeah.
So I sat down and sasa akachukua blood. Now my blood count, kulingana na mashini yao, a very low blood count haiwezi pima. So inaonyeshanga just lines tu. So ilionyesha two lines t. Akashtuka. She just held my hand akanipeleka kwa daktari. Hata hakungojea kuhudumia hao wengine, left all the others. Tukaenda naye kwa daktari, kamwambia, "See these results." Now daktari ako ndani na mi nimesimama nje. Namuuliza, "Ai, who's the owner of these results?" Then akaniambia, akamwambia ako hapa nje. She's here outside. Kumwambia ako na nani? She's alone. Is she seated? No, she's in fact standing. And they were like, "What? Mwambie ingia haraka." And I was given a seat. That's when they broke the news to me. Kaniambia, "Madam, hatuwezi kuachilia. You cannot go home. You need emergency blood.
Yeah.
Hauna damu. Na damu imeisha kuisha.
Now it's from bad to worse. Yeah.
Sasa lazima nipate damu." So walinishtua 'cause me I didn't expect.
Yeah.
So nilishtuka, I just couldn't call even my sister. So nilidial tu namba nikawapea simu waongee naye. So they explained to my sister the situation.
Oh, now your sister now.
Na yeye sasa ikabidi mahali yako aache shughuli zake, she comes.
Ndio.
So that when she came now, tutafute ile hosi tunaenda. They had suggested Mbagathi, but later on wakaona tutakaa sana before tupate damu. So they told us the place tunaweza pata damu haraka ni Kikuyu Hospital. So wakatuandikia as an emergency, wakatuambia na tusiende kusimama, tuende tu juu ni emergency, niekwe kwa kuwekwa damu that same night, nafaa niekwa damu.
Yeah.
So we went, tulichukua Uber tukaenda Kikuyu. So vile tulifika Kikuyu, nao vile waliona the results, they were wondering, ai, hizi results, are these results real? Kuuliza, who's the patient mwenye hizi results?
Na uko hapo.
Yes.
Yeah.
Ninaketi tu huko, akaniambia, ai, ati madam, hebu stand up. So I stood up, kaniona ninasimama, niambia walk around, they can see I'm walking around. They're like, ai, these people are exaggerating, hizi si hizo results zako, so we'll have to do our own test tuone.
Yeah. Yeah.
So they did their own test. They were all walinyamaza, na vile walikuwa wamepiga kelele wakisema wameexaggerate, walinyamaza.
Ilitoka exactly kama
They just, yes, they walinyamaza. And then they started now taking this thing seriously. Wakaanza sasa kunipima, wanaangalia all the organs, they are working, the heart is beating, everything, hakuna organ imefail, because scientifically there was no explanation as to why I was able to do all those things.
haya.
Juu alikuwa ananiambia ati such a kind of a blood count sifai kukuwa hata natoka mahali niko.
Really?
Yes.
And you are busy walking and explain.
Yeah, I'm busy working. Unaona nilijitoa huku na nikaenda hosi.
And then
Now wakaanza kusema they cannot explain, juu walikuwa wanasema the organs zinafaa kuwa zimeanza kufail and nothing had failed. Kidneys ziko sawa, everything iko sawa.
kai. Huruma za Mungu tu.
Yes, I usually say damu ya Yesu ndio ilikuwa inafanya hiyo kazi yote.
Yeah. 100%. That we agree.
Yeah, yes.
Yeah.
So from there ndio sasa wakasema kuanze sasa kutafutwa damu. They started calling relatives wakuja watoe damu, na nikaekwa kwa emergency, nafaa kupata damu immediately.
Immediately. Yeah.
So yeah, by God's grace kulipatikana hata pesa ya kusimamia hiyo nini yote, and nikaekwa my first pint that night. But still hao daktari walikuwa wanaona, "Ay, there's still something, then let us continue doing further tests." It's when they found out that niko na fibroids. Na vile walipima walisema si zile za kushrink, that they are not supposed to give me any medicine ya kushrink, zinafaa kutolewa surgically and as an emergency also.
Again.
Again another emergency. But now wakasema hatuwezi anza kukufanyia surgery kama hauna damu ya kutosha, you lose blood.
Yeah.
So they had to wait until niwekwe all the 5 pints of blood zenye niliwekwa tano.
In a span of.
So that first day niliwekwa the first one, and then like it was in a span of 5 days.
So ulikuwa unakuja home ama uko huko?
Niko huko.
Ah, so now you are admitted.
Now I'm admitted. So when I was there, wakaanza sasa, when now I was about to get now my last one, wakasema now tuanze kupanga mambo ya surgery, kama ni kuchanga pesa tuanze kutafuta tunachanga pesa aje, because they said that ni 150K. Yes. So tulikuwa tunashika sasa 150K tunatoa wapi tena? And already kulikuwa na hii treatment ya kwanza. So we trusted God na tukasema Mungu atatuonyesha what to do. That same day vile tumeambiwa hivyo, my sister got another place yenye aliambiwa ni 15K. Tukaona from 150 now to 15.
250. Tothiĩ kũrĩa.
Now we saw, wacha tuombe referral. We go there. So tukaomba referral and now was to be discharged the next day.
Yeah.
But now that night ndo ni dischargiwe, I had a very vigorous spiritual attack. Like nilikuwa nimelala. Now I usually wake up to pray at night. So that day niliamka tu kawaida vile naamkanga kuomba. So after I've prayed, I've gone back to bed. Nikaanza kusikia nikaa nanyongwa. Hata maji ilikuwa hapo karibu, najaribu kuifikia, siwezi.
Huwezi.
I'm like, "Ai, what is this?"
Uko solo.
Yes, in that ward nilikuwa solo. So there was no one ati niitane. But kulikuwa na aka button tulikuwa tunaekewa hapo. When you feel anything, ufinye.
You press. Yeah.
So mi nikapress. Nikaita nurse. Nurse kukuja akaniuliza ni nini, nikamwambia najaribu kufikia maji sifikii, I feel there's something that is strangling me, I'm not getting what is it. So akaniambia, nikanipea maji, Akaniambia, "Ah, ati you're just imagining things. There is nothing choking you. We kunywa maji utakuwa sawa." So nikakunywa maji akiwa hapo and she left. Na nikaweka maji and now I was back to bed sasa ninalala. But kujifunika tu hivi nikasikia tena and I was like, "Ah, no." So I got out of bed and now I began to pray. But saa nikiomba nikiomba nasikia tu shortness. Sisikii nikiwa sawa. It came a time that nilipatwa na fear and I rushed out of the ward.
Of the, what?
Nikakimbia nikasema nalala corridor leo. Silali kwa hiyo ward. I'm not sleeping in that ward.
Ayai.
Yani nilikuwa nakaa nikaa I'm turning psychotic. So nikakaa, then one of the doctors alikuja akaniongelesha, told me, "No, you just go to bed, there's nothing wrong. You just believe."
So hiyo ni kama saa ngapi?
That ni around sasa because I had woken up at 1. So now ni kitu 3 hapo.
Yeah.
So akaniambia, "You just pray, si unaamini Mungu, you just pray and all will be well." So I prayed na akaacha sasa niko relaxed. So he went, kaniacha kwa ward. Now kurudi kwa ward ninashindwa kulala kabisa. Now ndio ilifika at some point sasa I started now seeing now ni nini inani attack.
What were you saying?
Nilikuwa naona vitu zinatoka from underground, like tu vitu tu funny funny things, like tu tunakaa somehow like two monkeys hivyo, but they are not monkeys, yani some strange creatures, small ones, tudogo.
Rose, are you dreaming ama umefungua macho hivi and you're seeing things?
No, nimefungua macho and I was mpaka nilikuwa nafanya hivi, but I'm seeing them.
Are you for real?
Yes, I saw them. I was not dreaming. Niliziona hivi literally. So zinatokea. So they were, zilikuwa zinatokea zinakuja sasa to the ward mahali niko. Sasa zimetokea hapa kwa corridor, so juu the door is open, so nimeziona ndio hizo zimetokea, now they are heading towards me. So that's when one of them spoke, kusema, "Anatuona."
Ai.
I'm like, "Eh, ni nini hizi ninaona na mpaka zinasema anatuona?" So me, I said, me, I'll just ignore these things. I will not let fear come to me. So I just, nilisema sitalala. I spoke in tongues the whole night mpaka asubuhi 6:30. Ndio sasa those voices disappeared na hizo vitu zikaenda, sikuziona tena. And I remember I was looking at my bed and I spoke to my bed. Naambia, "Wewe, I'm not sleeping on you again. Kesho ndakuwa nimelala kwa kitanda ingine or my bed at home, lakini sio wewe. I'm not sleeping on you again." So ikafika the next day sasa ndio nakuja kudischargiwa. Kuja kudischargiwa, wanaambiwa ati no, ati you should let her alale tena, tumeona kuna shida, ati she's becoming psychotic. She was screaming at night. Now they were wondering, ah, now what is happening? Sasa tena hatumtoi. Mi niliomba kimoyomoyo, nikaambia Mungu, hapana, this thing hii mpaka wananiitia counselor to come and talk to me to see if I'm okay. She came, tukaongea, kasema hajaona shida. And now that's when they softened up, wakaniachilia niende.
Finally. Yeah.
So I came back home cause hatungeenda hosi, kulikuwa usiku. So ndio tuliamka the next morning tukarauka kwenda hospitali. And now we reached the hospital. Nikaambiwa sasa niadmitiwe tena nilale ndio nifanyiwe surgery the next day.
So that is what happened. The next day tukafanyiwa surgery. So after now the surgery, I woke up mahali sasa nilisikia a lot of pain. Pain sijawahi sikia ever in my life. And I was screaming kwa recovery ward. So doctor akakuja amekimbia, hey, what ni nini? Kaambia nasikia uchungu. Niambia uchungu ni wapi? Kaambia all over my body because I couldn't explain.
Sharp pain.
Ni sharp pain. So like akanikalisha hapo, akanieka hizo dawa and I relaxed. So ndo nikapelekwa to the ward. So huko tu nilikuwa naonekana ninapona, mambo tu iko sawa. And nikaonekana sasa niko sawa mpaka ninatembea. And now nikareleasiwa. But now because of the clinics zenye nilikuwa nimeambiwa, I didn't come back home. Nilienda kwa my sister's place juu ndo ilikuwa karibu.
Yeah, it makes sense.
So tulienda huko. So when we went there, nilikuwa natoka kwa sistangu tukienda clinic. So daktari anasema anaona ninaendelea sawa, naona sina shida. But now exactly after 3 months after sasa nimefanyiwa surgery sasa, nikaanza kukuwa na complications tena. Like ninasikia nimeshiba, hii tumbo haipungui. 'Cause nilikuwa nimeambiwa after 3 months itaanza kupungua gradually, haitakuwa ikionekana iko kubwa 'cause ilikuwa imefura.
'Cause ilikuwa imefura.
So haipungui and nimeanza kusikia nina lose appetite. Nasikia nimeshiba, sitaki kukula, nasikia tu nimeshiba, nakula tu kidogo. So it continued, kaona ai, hii kitu haiishi, but sasa tukawa juu siumwi and nothing's wrong, na tukiuliza daktari anasema ni kitu gradual, nasi tukasema itaisha.
Itaisha.
So nakumbuka it was one Sunday, it was around evening because I went to meet some of my friends wenye wako huko Rongai.
Yeah.
So I came back kitu ma evening huko. So nakuja nimesikia njaa. I'm like, hey, na leo nimesikia njaa aje na sisikiangi njaa. So I ate well, sikuwa na shida. But immediately tu after kumaliza kukula, kaanza kusikia a headache I can't explain. Kichwa tu. I remember it was exactly at 2 a.m. I woke up. I'm just vomiting, vomiting.
Yeah.
So we went, tukaenda hosi, nikaambiwa, nikapewa dawa za kustopisha and then now nikaambiwa nitakuwa sawa. So nikarudi. So tulikaa, haikukuwa sawa. Tuliamua sasa tuende hosi. So kufika kwa mlango, wamenikimbilia, hata they've not even asked us anything. They've just rushed, they've taken me, they are doing tests. Wananieka maji because I've had lost a lot of water. Wananieka maji, they are doing all kinds of tests. Nimefanyiwa CT scan na hatujalipa hata ndururu. So that is what happened now. Tukaanza sasa kupigia relatives juu ilifika mahali sasa tukaona wataanza kuitisha pesa na tumefanyiwa hizi vitu zote na hakuna pesa wameitisha. So we started contacting relatives kuambia nimerudi hosi tena. Nikaambiwa that I have an obstruction. The CT scan ilitokea, the results, kaambiwa I have an obstruction. Obstruction ni that the intestines kuna vile zilishikana zikacoil. So they are not aligned for digestion to take place. So they were coiled. Another emergency operation. And kaambiwa ni lazima ifanyiwe hiyo usiku 'cause I cannot continue kunini kukaa hivyo. They had said that it is a danger kukaa hivyo.
Was it done?
And that same night a surgeon was called And it was done. By God's grace, one of my relatives alikuwa na hiyo pesa na akatoa, akasema nitatoa so that it is updated na NHIF walipie. Now when I woke up from that surgery, nilikuwa na pipe on my left side of the nose. It was tightly hooked, ati hata ukijaribu kuvuta huwezi toa. So nikaamua for the next 3 days hakuna, there is nothing I'll be taking. Hakuna maji, hakuna food, but maji sasa walikuwa wananieka.
Okay.
So they were looking now, nikaambiwa nakaa na hiyo nini for 3 days. So I stayed with it for 3 days and it was so uncomfortable. Haulali, unaketi. Sometimes inafika tu siku you're just sitting. Inafika sometimes you're just turning and turning and turning. Now it was unbearable. It was the longest 3 days of my life. So now I remember now the third day ikafika, surgeon akakuja akatoa.
Okay.
So and I was very happy. In fact, the first thing I did was to sleep because sikuwa nimelala. So hata watu wenye walikuwa wanakuja kuniona, they used to find me niko very sleepy. So wananiacha nilale.
All right.
So that evening too, vile nimetolewa, I'm just feeling sleepy sleepy, nikakuwa nimelala. So when I slept, I saw myself nika kuna turn, nika I'm just turned, I'm taken to somewhere else, like another world. Na nikujiekelea tu, nilikuwa nimejiekelea nilale. So now nikajiona sasa I'm fighting. I'm just stating scriptures, stating scriptures. Niko somewhere now alone. Now I've entered a trance. Just babbling scriptures. Hata sikuwa naelewa vile zinatoka. Just babbling scriptures, babbling scriptures. And now nikajiona something like a figure imekuja. It is fighting me, inani strangle chini. And I could see like different sides of images of my family members, friends, and also people that I know praying. And whenever they could pray, I would rise up and I was able to fight. So it went on for so long, and I saw that imefika mahali sasa, yes, they are praying, but ninafifia, ninakuwa sina strength. So nimelala tu chini and I was just helpless and I was crying to God. That's when I heard God say with a loud voice, "Enough. Leave her alone. Hajamaliza kazi yake. She is going nowhere."
Nowhere. Wow.
And that's when now I came back, nikajiona sasa nimerudi, niko hosi sasa, ninaenda sasa nimerudi kwa kitanda vizuri. And now that's when I began sasa kurecuperate fast. That even the doctors walikuwa wanasema, "You are healing very fast." And I healed very fast na nikatoka hosi.
Oh my God.
I would like to tell that person that is going through struggles that you should trust in God, that even when you do not feel it, God is moving. God will always be there. In the scriptures, he says that he will never leave us nor forsake us. So we shouldn't give up. We should continue having faith. We should continue fighting, and God will arise and fight for us when we focus on him and not on the things that we are going through. Because when you focus on the things that you're going through, you will lose the strength, you will lose the faith, and you cannot be able to overcome. Yes.
And now you're okay tangu wakati huo, God amekulinda na umekuwa na afya nzuri.
Yes, since that time, except that there was something that was trying tena again, but now I went to a conference, Rhema Feast 2022, and when I went there, I came out with the healing, because ilikuwa imeanza tena Kuform tena something else in the stomach.
Amen. Yeah.
But when I went to that conference, I fell under the anointing and I could feel fire around my stomach.
All right.
And when I woke up, nilikuwa sawa.
Na mpaka leo uko sawa.
Since then mpaka sahi niko sawa. No complications.
Glory to God. Amen.
Yes.
That is Rose Nyambura Maina. Amekuelezea ushuhuda wake. Mimi sitaongeza anything else. Kuna Mungu ambaye huponya. Shetani anajaribu kupigana na wewe, but you plus God, believe you me, you are the majority. Kamiti is my name.
Sehemu moja tu ya right ya mwanamke.
Mashetani za huyo.
Amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will